Mambo vipi? Mnaitwa Tizo leo, Tizo Media kama kawaida, kwa YouTube pamoja subscribe kama kwa subscribe YouTube, na vile pia kwa follow kwa page ya kwangu kama Tizo the Presenter pale Facebook, account ya kwangu Tizo leo, Tizo leo upande pia wa TikTok. Vile vile pia niko na mwanangu nyuma ya kamera as always, Heartbeat Photography anafanya kazi poa sana. Sio bwana? Tuko Mios ama Club Mios ambapo leo tunafanya nyama sana. Leo kuna album ya Echo ambayo ni the Third Eye album ambayo leo tunafanya ni listening party. Unajua bwana, listening party ya Echo, unajua? So leo mazee ni unyama tu. Leo tunakaa tunasikia tu muziki mpaka tunaridhika. Echo mwenyewe akipiga ngoma ya kwanza ya pili akisema kwamba jamaa hajaridhika, irudie narudiwa kama sio. Eh bwana mwanangu, cameraman ndani kaona na cheki poa. Mandhari yenyewe kama unaona hapo juu. Hili ni bango mwanangu limeandikwa Echo 254 on the Third Eye album listening party. Au sio bwana? Ndani ya Club Muse. Unakosaje kwa mfano mazee? Wasanii wengi watakuwa ndani, naongelea Sumira, naongelea Kelechi, unaona Masauti, au sio bwana? Watu kibao watakuwa ndani ya Muse. Yaani wewe unakosaje kwa mfano? Unakosaje kwa mfano? Watu ni wengi sana. So sisi tumejaja kama Tizo Media tuko hapa ndani kuhakikisha kwamba yani kila kitu tunakuletea para wanja. Kila kitu kinachofanyika hapa ndani tutakuwa tunakuletea full. Tizo Media upande wangu wa YouTube. Eh bwana, kaa pale maana usiondoke. Huu umbea wote utakuwa unakuja. Eh bwana, Kalamoto Kiumbe yuko ndani. Eh bwana, Kubwa mwenyewe yuko ndani. Meneja Chris yuko ndani. Watu wengi wa Kubwa Studios wako ndani. So, hala hala mazee, fika ndani ya Club Muse. Tunaua mzee. Au sio mwanangu? Wewe mazee vitu ingie ndani tuangalie nani kuna vitu vya chanzo kufanyika hapo ndani. So mwanangu ingia na mimi uangalie unyama uko hapa ndani, sio? Tayari naona mandhari yashaanza kufanyika, mandhari ni mengi sana. Kuna watu wanapiga ma photoshoot pale, kuna yani watu wametulia tu wamejazana kama unavyoona. Wewe mulike kila mtu huko. Yaani ona amejazana tu hapa. Sisi tuko hapa leo tuko vibe. Na sawa. Yes, bwana, kama unavyoona kwamba tuko Club Muse hapa ndani mazee, na as we speak sasa mazee tuko kwenye launch ya bwana ongelea Echo the Third Eye album ambayo tayari ilikuwa isha launchwa, yaani ilikuwa imelaunchwa ndani ya site yao ya Kubwa, kubwastudios.com ama kubwa.com music, au sio bwana? Lakini sasa hii ikabidi wakasema acha tu launch kabisa kwa mashabiki, imekuwa wazi kabisa. So tuko Club Muse, lakini pia tuko na the manager ama manager Chris ambaye ni manager wa Echo. Na pia atakatusalimia afa ongea maneno matatu tukiendelea. Inakuwaje bro?
Poa poa bro.
Uko fiti kabisa.
Kabisa man.
Au sio bwana?
Kabisa.
Bwana unajisikiaje?
Wazee unajua kuna wazee nasikia tura man. Kama manager wa Echo 254, I'm happy for him mazee. This is a big step mazee. Na pia mazee tuna appreciate pia mafans. Mazee nikikwambia venye hii issue venye imehappen ni influence tu ya mafans man wa Echo, and I'm proud for my boy man. He's my brother, my boss. Yeah man, yani nafurahi tu. Hata ukiangalia unaona setup mazee. Ukiangalia White Cap wamecome in the building. It's a big man, something big happening right now. Yeah bro.
Bwana, so maybe kwa venye unaona tayari yani ule muingiliano venye tayari unaona kani venye watu wanajaja inakupea taswira gani kwa usiku wa leo?
Bado mapema. Siwezi jibu hiyo.
Yaani hiyo taswira mimi nataka kuzungumzia ile raha ambayo unasikia ama vile una feel yani kuhusiana na Echo mzee.
Bro, mi na man, I'm proud mazee. Yani I'm speechless yani. Ushasikia, wajua ukiona raha sana washinda kuongea. So ukiona vile nakaa na tense. Sababu man, I'm proud man.
Sawa. So labda swali moja tu. Wajua wakati mkitoa ile album mlitoa kwa ile site yenu. Boss kubwa alikuwa amesema kabisa hii album hata hii achia kwa platforms zingine hata moja. Atakuwa anaziachia kwa ile Kubwa Music peke yake, ile site yenu. Labda nini ambayo ilikuja kwa akili yenu mpaka mkasema acha hii kitu sasa tuende kwa launch kwa mashabiki afu iende kila streaming platform yote? Why mkaamua kurejesha tena?
Actually haijaifanyika tena. Hii ni history Echo anaifanya hapa. Ame launch album mara mbili.
Au sio bwana?
Kubwamusic.com na physical hapa hivi, unaona? It has never happened. Ame launch album mara ngapi? Mara mbili, unaona? Yeah, so kuna wale mafans wenye walitaka hapa physically tumewafanyia. Tunaenda na venye mafans wanasema. Na kuna wenye wa kubwamusic.com wenye wali pull up watu karibu 500 plus mazee wenye walinunua, yeah. So ni mafans mazee, yani we did this for the fans man. Yeah, for real.
Bwana, sasa yangu chache sana, labda ongea na mashabiki wa Echo pale ukiwaambia venye wani wanakosa utamu wa kuja hapa, mwenye hajafika.
Mi nawapenda sana mazee. Keep supporting Echo. Pia mi nawapenda. Big up.